Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji wa Gitano TV, tukiendelea kukuletea matangazo haya kutoka moja kwa moja katika ukumbi huu wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Ni hotuba nzito ambayo ameweza kuizungumza Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ameweza kumpongeza Mheshimiwa Mbowe kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika chama, lakini pia ameweza kusema Mbowe ni mjumbe wa kamati kuu ya kudumu katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Twende tukamsikilize Mheshimiwa mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu.
Stronger! Stronger! Asanteni sana, asanteni, asanteni sana waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nachagua maneno yangu very carefully. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza niweke jambo moja wazi kidogo. Kuna kakampeni kanafanyika hapa ambako sikubaliani nacho. Wanasema wewe ni mwenyekiti mstaafu, wewe ni mstaafu. Mwenyekiti wetu ni mjumbe wa kamati kuu wa kudumu. Ni mjumbe wa kudumu wa kamati kuu ya chama. Hiyo ni active duty. Hiyo sio semi retirement, hiyo sio retirement. Kwa hiyo mwenyekiti, hukimbii bado. Hukimbii. Hukimbii. Hii kitabu hiki unachokipenda sana kinakubana. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, naomba mniruhusu nimshukuru kipekee kabisa Mheshimiwa mwenyekiti wetu. Tumefanya kitu ambacho hatujawahi kukifanya katika chama hiki tangu kianzishwe. Tumefanya uchaguzi ambao hatujawahi kufanya katika historia yetu kama chama. Ukweli wa Mungu ni kwamba jana, kabla hata hatujafika mahali popote pa kuanza kupiga kura na nini, nilikuwa nazungumza na mwenyekiti. Tumekaa mahali hapo kwenye viti hapo, tumekaa uraiani kwa mara ya kwanza, na tumezungumza mambo mengi sana tukiwa pale. Na kitu kimoja ambacho tulikizungumza ni kwamba hiki ambacho tulikuwa tunakifanya na ambacho tunakikamilisha kesho, kesho kutwa, tumeweka a golden standard. Tumeweka standard ambayo sasa chama kingine chochote katika nchi hii wanatuweza wafikie hicho kiwango chetu. Tumeweka a golden standard. Tumefanya uchaguzi wa kihistoria. Tumefanya uchaguzi huru. Hakukuwa na mizengwe. Free, yes. Matatizo ya hapa na pale, yes. Mivutano, yes. Lakini hakukuwa na mizengwe. Ulikuwa uchaguzi huru. Kila mwenye haki ya kupiga kura alipiga kura yake, na kura yake ilihesabika, na kura yake ilihesabiwa. The votes were not only counted, The votes counted. Sio tu kura zilihesabiwa, kura zilihesabika. Matokeo ambayo tumeyapata ni matokeo ya kura halali. Na mwenyekiti, umefanya kitendo cha heshima sana kuconcede, kukubali matokeo hata kabla hatujafika hapa. Licha ya yote, ulipata muda na kukubali matokeo. Kwa tunaweza tukasema tumefanya uchaguzi wa haki, kwa sababu sisi ni watu wa haki. Na bora zaidi, tumefanya uchaguzi wa wazi. Katiba yetu inatumia hayo maneno, hivyo vigezo vitatu kuwa ndio vigezo vya uchaguzi wa Chadema: uchaguzi wa haki, ulio huru na wa wazi na wa kidemokrasia. Tumefanya uchaguzi uliofuatiliwa na Watanzania ndani ya nchi na nje ya nchi. Tumefanya uchaguzi ulioangaliwa, uliokuwa observed na marafiki zetu wa jumuiya ya kimataifa na marafiki wa asasi za kiraia na marafiki zetu wa vyama vya siasa na serikali kupitia ofisi ya msimamizi, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Tumefanya uchaguzi ulio wazi, haujawahi kutokea katika historia yetu. Na yote hii tumshukuru na kumpongeza mwenyekiti wetu kwa sababu aliahidi hivi. Sasa mwenyekiti, wapiga kura wamesema, wapiga kura wametamka, na wewe umekubali kauli ya wapiga kura. Tunakushukuru sana. Mimi naomba niseme, labda nitaisema baadaye kidogo, lakini nataka niiseme hata sasa hivi kwa sababu unaondoka. Mwenyekiti wetu ameongoza chama chetu kwa miaka yote hiyo ambayo tumeisema. He is the longest serving party chairman katika historia ya chama chetu. Watangulizi wake walitumikia kipindi kimoja kimoja cha miaka 5, miaka 10 jumla kwa wote wawili. Mwenyekiti wetu ametumikia vipindi vinne, 20 years, 20, 21 years, tulikuwa tunabishana kipindi fulani 20, 20 au 21, lakini ni miongo miwili. Mwenyekiti wetu alipochukua hiki chama kilikuwa na wabunge watano, amekipeleka mpaka kikawa chama kikuu cha upinzani, amekipeleka kikaunda kambi rasmi ya upinzani bungeni aliyoiongoza kwa miaka 10. Amekifanya kuwa chama kikubwa kuliko CCM. Nasema kuliko CCM kwa sababu CCM haijawahi kuwa chama cha siasa. CCM ni chama dola. Kuna tofauti ya chama cha siasa Na chama dola. Chama dola ni cha usalama wa taifa, cha mapolisi, cha wakurugenzi, cha kina Jecha, cha kina Lubuva, cha dola. Huwezi ukailinganisha na chama cha siasa kama Chadema. Kwa mwenyekiti wetu ameongoza hiki chama, amekifanya chama kikuu, chama kikubwa cha siasa katika historia ya nchi hii. Mwenyekiti, historia yetu itakapoandikwa baada ya mimi na wewe kuwa tumeondoka dunia hii, watatambua huu mchango wako wa kufanya multi-party politics kuwa viable katika nchi hii. Tunakushukuru sana, pamoja na kwamba you are not going anywhere yet, uendi popote bado, lakini lazima tukushukuru.